Tukio la kushtua ni kuwa wenyeji wa kituo cha Kilala eneo la Kaiti kaunti ya Makueni wameachwa kwa mshangao baada ya mwanamume mmoja wa umri wa makamo kumpiga hadi kumuua mwanawe wa miaka 2 na hatimaye kujitia kitanzi. Inadaiwa David Muia na mkewe wamekuwa wakizozana mara kwa mara, ila wakati huu akaamua kumalizia hasira zake mwana wao wa kipekee kwa kumgonga kichwa mara kadhaa sakafuni hadi akafa. Baadaye anasemekana kuelekea hadi msituni ambako alijitia kitanzi.
Alikuwa best yangu. Sasa jana kupatana na yeye akaniambia anything I can do. Sasa baadaye akaniambia navuka kwa mto niende kazini. Baadaye nikasikia ati amegonganisha mtoto. Sasa nikashindwa nini iliendelea. Baadaye nikasikia ati alisema ati anaenda kujinyonga. Mimi nikienda nini ziu kuja nikikuja nikipata ati best yangu akisema ati wanakuja kuangalia mtu amejinyonga.
Nadhani inastahili kukoma kwamba wazazi wanapozozana wanawaingisha watoto katika shida zao, kwa sababu mtoto wa miaka 2 alihusika vipi katika mambo ya